Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu watazamaji wetu wa chaneli hii ya Turiyu TV, walillahi alhamdu, katika siku hii ya leo tukajifunze sura hii ama sura hizi tatu ambazo ndizo sura zenye kuleta utajiri katika maisha ya kidunia. Sura tatu Allah amezikadiria kuweza kutuletea utajiri katika maisha ya kidunia. Sura hizi zinaleta mali, zinaleta pesa, zinaleta maisha, zinaongeza panapostahiki katika upande wa mali. Na sura hizi ni sura ambazo zimetumiwa na watu wengi sana. Watu wengi wamezitumia na wameona majawabu yake. Ni sura ambazo zimefanya vizuri sana katika maisha ya kidunia. Vile vile ni sura ambazo zimetumiwa sana na wanawachuoni. Sasa na sisi hebu twende tukazitumie sura hizi tatu, thalathatu suwar, sura tatu tu, wala sio nyingi. Lakini basi yoyote atakayezitumia sura hizi azitumie kwa mustakbali wa kama alivyosema Mtume, basi kaannaka tarahu, unapotaka kulifanya jambo lifanye kama vile khushui yake iwe ni kama vile unamuona Mungu. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ikiwa unavuta hisia za kwamba unamuona Mungu na hisia zako zikakataa, kwamba kila ukileta hisia ya khushui ya kwamba ninachokifanya kwa sasa ninamuona Allah, khushui yako ikakataa, basi Mtume anasema fa innahu yaraka, hakika yeye Mwenyezi Mungu anakuona wewe. Kwa hiyo tumia zile khushui za kwamba hapa nilipo sasa Mungu ananiona na hichi ninachokifanya Mungu anakiona. Basi walillahi alhamdu, utafanikiwa kwa kiwango kikubwa sana, uhakika kabisa na ukweli wa kufanikiwa. Sura zenyewe ni kama zifuatazo. Sura ya kwanza ni Suratu Yasini. Ama hakika Yasini, baadhi ya wanawachuoni wamediriki kusema ni roho ya Qur'ani. Leo ukienda katika dua yoyote ile ya khitma zile, lazima isomwe Yasini. Na pia tukasisitizwa sana makaburini tusome Suratu Yasini anapokufa mmojawapo, ili kumfanyia sahali katika mauti yake na uchungu wa roho yake, basi tunashauriwa tumsomee Suratu Yasini. Nakumbuka siku ambayo alikufa shekhe wangu mimi, katika mashekhe ambao wamenilea kabisa na ni katika mashekhe ambao wamenisomesha tangu mdogo, tangu nikiwa angali bado mtoto mdogo. Alikuwa akiitwa Shekhe Juma Hassan Mpondo katika nyanja za Singida kule, Singida mjini. Mimi kwetu Singida, nimezaliwa Singida mimi. Dar es Salaam mimi ni wakuja tu, mimi sio mwenyeji wa Dar es Salaam, japokuwa ninaishi tangu zamani, tangu nikiwa kitambo, nikiwa mdogo, lakini kwetu ni Singida. Sasa shekhe wangu Shekhe Juma Hassan Mpondo alipofariki, sikumbuki ilikuwa ni mwaka gani, alipofariki shekhe, kulikuwa kuna mwanafunzi wake mmoja aliyekuwa ni mwanafunzi mkubwa, alikuwa akiitwa Isa Songareli. Jioni yake wakati maiti iko hospitali, yeye aliongoza dua, tulisoma Yasini siku hiyo nakumbuka, zisizopungua Yasini hata zaidi ya 50. Yani tulikuwa tukifika ile innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilaihi, mpaka mwisho. Alafu tunaanza tena bismillahir rahmanir rahim Yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin, mpaka mwisho tena. Tulisoma Yasini kama mvua, alafu tuko wengi, maanake shekhe tulimsindikiza na Yasini nyingi sana. Sasa hii ni surati Yasini, unatakiwa uisome katika kulainisha maisha yako. Ikiwa Yasini inaweza kulainisha maumivu ya mtu ambaye amekufa, unashawishiwa umsomee Yasini nyingi kumpunguzia maumivu na kumlainisha katika uzito wa kifo chake, basi inakuwaje Yasini ishindwe kukunusuru wewe uweze kulainisha maisha yako, uweze kufanya sahali katika mipango ya kazi zako, biashara zako na kila kilichokuwa stahiki kwako. Hakika Yasini ni sura kiongozi, the best of suratu Yasini katika kulainisha maisha ya mwanadamu. Hii Yasini itakuletea pesa, itakuletea mali na itakuletea utajiri endapo ukidumu na ukakithiri kuweza kuisoma sura hii, suratu Yasini, lakini kwa kufuatanisha na sura zenzake. Sura ya pili ni Suratul Waqia. Kithiri sana my friend kuisoma Suratul Waqia. Hakika ni ushindi mkubwa sana ukiisoma Waqia. Idha waqa'atil waqia laisa liwaqa'atiha kadhiba khafidhatur rafi'a idha rujjatil ardhu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha wa kuntum azwajan thalatha fa ashabul maimana ma ashabul maimana. Hii ndiyo Suratul Waqia mpaka mwisho wa Suratul Waqia. Hiyo ndiyo sura ya pili, Suratul Waqia, na yenyewe ina maajabu yake. Ulamaa wengi wamezitumia sura hizi na wameona maajabu yake, wameona utendaji wake, wameona ubora wake katika sura hizi. Sasa my friend, na wewe leo fanya jitihada, fanya juhudi, fanya mipangilio, uhakikishe kwamba unazisoma sura hizi ili utengeneze mahaba, mapenzi, utengeneze mambo ambayo yatakayokusababisha wewe Mwenyezi Mungu akufungulie maisha yako, Mungu akufungulie utaratibu wa kile unachokikusudia. Wallahi, tumia hii Suratu Yasin pamoja na Suratul Waqia. Hiyo ni sura ya pili ambayo nimefundisha. Sura ya tatu na ya mwisho, kisha nikuelekeze unazisoma kwa mfumo gani, ni Suratul Mulki, yani tabaraka alladhi biyadihi lmulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almaut walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur alladhi khalaqa sab'a samawat tibaqa ma tara fi khalqi rrahmani min tafawut farji'i albasara hal tara min futur thumma irji'i albasar karratain yanqalib ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir, mpaka mwisho wa sura. Hii ni Suratul Mulk, yani Tabaraka, na yenyewe ni moja kati ya sura mujarabu sana, sura zenye kuleta raha sana, sura zenye kupendwa sana, sura ambazo hazikwepeshi katika upande wa kuleta mali. Wallahi, nenda kaitumie sura hii, utakuja kufurahi na utakuja kushukuru endapo utaitumia vyema sura hii. Wakadhalika, namna gani utaweza kuzitumia sura hizi? Hakikisha unazisoma mara tatu tatu every day. Utachagua mwenyewe, baada ya swalatu subhi au baada ya swala ya adhuhuri au baada ya swala ya alasiri au baada ya swala ya magharibi au baada ya swala ya isha. Chagua mwenyewe, lakini nakuhakikishia my friend, wallahi ukizisoma sura hizi utaleta kheri na baraka kubwa sana katika maisha yako. Sura hizi mimi binafsi niliwahi kushiriki sana, sio mara moja. Ilikuwa kila wiki tunazitumia sura hizi kuzisoma tulipokuwa tukienda kwa mtu mmoja tajiri alikuwa amedhamini chuo chetu cha dini, kuanzia kula asubuhi, mchana na jioni kila siku, na sisi tukawa tunaenda kumsomea dua ya sura hizi kila siku ya Alhamisi. Na wallahi tajiri huyu hakuwahi kufilisika, na mpaka akatujengea chuo Bunju kinaitwa Salafia. Nilikuwa niko chuo chini ya Sheikh Yusuf As-Subki, Sheikh Yusuf Subki. Walillahi alhamdu, mambo yamekwenda safi na salama na mambo yakawa mujarabu na murwa. Sura hii inatengeneza mali, sura hii inatengeneza utajiri, sura hii inatengeneza pesa. Ndugu zangu, tujitahidi kuzisoma sura hizi tatu ziende zikatufae katika maisha yetu. Zisome kila siku, utaona Mwenyezi Mungu jinsi gani anavyokufungulia maisha yako mpaka wewe mwenyewe utashangaa. Ni sura hizi tatu, wallahi shikamana nazo, ninaamini utazifurahia. Lakini mwisho kabisa, naomba niseme jambo moja la msingi, ndugu zangu. Bila ya shaka watu wengi wamekuwa wakidharau sana hivi vitu, watu wengi wamekuwa wakivipotezea sana hivi vitu. Naomba ulichojifunza leo ama tulichokuelekeza leo, hebu kichukue, kiandike kwenye daftari na ukifanyie kazi. Kwa wale wanaojua kweli kuzisoma sura hizi, wallahi watakuwa wamepiga kwenye mshono na watafurahi sana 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 sana. Mwisho kabisa, naomba nitoe faida ya mwisho kabisa, ambayo faida hii inatuhusu sisi sote, kila mmoja katika sisi. Yupo dada yangu ambaye yuko anaitwa Nasma, anapatikana Omani. Nasma wa Omani. Huyu dada amediriki kututengenezea mafuta bora sana ya kukuza nywele, kurefusha nywele, pamoja na kuzifanya nywele ziwe laini, pamoja na kuzifanya nywele ziwe ziko vizuri kabisa katika maisha. Kama unahitaji kukuza nywele, kurefusha nywele na kuzifanya nywele zako zipate kuwa mujarabu, zipate kuwa safi na salama, na upo katika nchi ya Omani, mafuta bora ya nywele yenye kukuza nywele kwa haraka sana na kuziimarisha nywele, basi naomba nikutajie namba ya dada Nasma, ambako mimi mwenyewe ni shahid juu ya mafuta yake. Nimejitahidi sana kuyatumia na yamenisaidia sana. Dada wa Kiarabu huyu, mafuta yake anayauza, sikumbuki ni riali ngapi, lakini kwa riali za Kiomani. Anaitwa Nasma. Nasma, Nasma. Haya, anaitwa Nasma, namba yake ya Omani, Nasma Omani. Inshallah nitakuwekea hapa katika skrini yetu hii inshallah. Nenda kayachukue mafuta haya kwa dada Nasma ukayatumie kama upo Omani, kama kweli upo Omani, Basi mpigie huyu Nasma kupitia namba hizi ninazokuwekea hapa, afu mwambie dada, mimi nataka mafuta ya nywele, hata ndevu. Kama unataka ndevu zirefuke, ziwe imara, ziwe safi, ziwe mujarabu, upo Omani, mpigie huyu Nasma. Wallahi utaona raha, utaona faida ya kutumia vitu vilivyoelekezwa na Qur'ani, vilivyoelekezwa na mifumo ya Kiislamu insha Allah. Mwisho kabisa niseme usiache kusubscribe, usiache kushare, lakini pia usiache kutupa company juu ya chaneli yetu. Tunahitaji kamera, tunahitaji vitu tofauti tofauti kama laptopu na vinginevyo kwa ajili ya kuendelea kutusapoti katika chaneli yetu. Mwisho kabisa niseme kwamba usiache kusubscribe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.